Ndugu zangu, kwa muda mrefu tulitakiwa kufanya Wasafi Festival Dar, lakini Mwenyezi Mungu naamini hakuwaga ameandika kipindi cha nyuma, ila tarehe 9 mwezi wa 11 naamini ameandika, na ndio maana mpaka leo tuko katika press. Na mimi binafsi nahesabia sija perform Dar es Salaam takriban miaka 3 au 4. Endeze. Juzi katika tamasha pale Uwanja wa Taifa nilikuja pale niligusia, sio performance, ku perform. Performance inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 viwanja vya Posta, Wasafi Festival. Mmenisapoti sana, nimetoa nyimbo nyingi na shauku yangu kubwa ni kuonyesha kile mlichonisapoti. Zile nyimbo mnazoziona tunazichezaje, tunaimbaje. Lakini pia Wasafi Festival ya Dar tunataka tuifanye iwe festival ambayo itabaki kwa kumbukumbu ya milele na hatakuja kuweza kufanya yote mpaka tufanye tena sisi mwaka unaofuata. Tunasema hivyo kwa sababu tumejipanga muda mrefu na tunataka tufanye kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni burudani kweli kweli. Kwanza kabisa nadhani ndio itakuwa mara kwanza festival inaanza saa 1 asubuhi. Yaani hiyo siku unapotoka nyumbani kwako, hakikisha kama una kibegi nguo zako umeziweka nyuma, kwa sababu ukiingia pale zile burudani zake mwenyewe utataka kuondoka. Tunaanzia asubuhi kwa sisi wapenda afya, wapenda michezo. Tutaanza na jogging kwanza. Tutasajili watu wetu kwenye jogging, watajiunga watu rasmi. Watu wanapenda mazoezi, wanapenda mazoezi. Mimi tunapenda mazoezi. Kakaangu Kitenge pale ndo mazoezi anapenda haswa. Kwa hiyo tutakuwa tutasajili pale watu tofauti tofauti katika jogging club yetu. Tutakimbia ile Kijitonyama na makimbio yetu yatakuja kuishia hospitali ya Mwananyamala, ambapo kuna vitu tutaenda kuvikabidhi kwa sababu ya wodi ya mama na watoto. Kwa nini wa mama na watoto? Tunaamini mama, ukimsaidia mama umesaidia dunia nzima. Ukisaidia watoto umesaidia kweli, ndio generation inayokuja. Kwa hiyo kuna vitu tutakabidhi pale, hatutakimbia peke yetu. Tutakuwa tuna celebrities tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na viongozi mbalimbali pia, tunakimbia nao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanzia pale. Mchana inapofika kuanzia saa tutamaliza kukimbia, tunaporudi uwanjani pale sasa burudani zinaanza pale. Kutoka kuna mambo mbalimbali, miongoni mwa mambo yatakuwepo, kutoka kuna mechi kati ya wasanii wa Bongo Flava na watangazaji wa Wasafi Media. Mimi nitaingia upande kwenye mechi. Kakaangu Mauli nasema namba 9, ila mimi nitaka nimuonyeshe siku namba 9 inachezwaje, namba 9 inachezwaje kweli kwa uwanjani. Na watu pengine wanadhani mimi hapa sijui mpira, sijui kabisa. Mimi soka sijui, ila mimi miguu yangu yenyewe membamba. Usielewa. Na mama yangu aliniambia bana, ukicheza mpira utakuja kuvunjika mwanangu, ala kupeleka hospitali mimi sina. Ila sasa hivi ila kujitibia nayo na tutacheza siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Wasafi Media mjipange, kwa sababu mimi nikiwakilisha wasanii wenzangu wa Bongo Flava tumejipanga kweli kweli. Lakini pia kama unavyojua tuko katika kutambulisha vipindi tofauti tofauti katika media. Tarehe 9 mwezi wa 11 pale kutakuwa kuna presenter search inafanyika. Kama unaamini una kipaji cha kutangaza kwelikweli, fika, fursa yako iko pale. Kama unaamini mtangazaji mahiri una uwezo wa kutangaza, fika siku hiyo pale. Kutakuwa kuna presenter search. Inawezekana Mwenyezi Mungu ndo akakuandikia siku hiyo, sisi tukuonee pale pale. Ukiacha hivyo pia sisi lebo yetu jamani inahitaji wasanii mwaka huu tuwatoe wengine. Kutakuwa kuna mashindano ya kuimba pale siku hiyo hiyo Wasafi Festival tarehe 9 mwezi wa 11. Mashindano ya kuimba atakuwepo pale. Tukibahatika tutamsaini Wasafi, lakini tunapomsaini pia tunajua kabisa atakuwa ametoka kwenye mamba, atakuwa na milioni 10 pale anapewa. Ajiweke sopo kati anasubiria kutambulishwa rasmi. Lakini pia katika tamasha Jama Festival niliona niliingia na madansa kama 40 siku zile pale.
Matamasha mengine makubwa kama haya huwezi kuingia kinyonge afu dunia nzima inaangalia. Mheshimiwa Waziri Mwakyembe alisema litazamwa na watu milioni 94. Ilibidi pale niingie na madansa kama 40 hadi stage ikawa ndogo. Kuko na ukiacha mimi kuna wasanii wengine pia pale wanataka madancers, kwa hiyo kutoka kuna mashindano, kuna dance competition inafanyika pale siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 11. Madansa wengine ambao nitachukua mimi, wengine watachukua wasanii tofauti tofauti, na kundi litakaloshinda kutoka linashinda milioni 10 pia. Zote siku hiyo hiyo moja katika burudani ya Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11.